Halo, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, rafiki yangu popote ulipo pale duniani unayesikia sauti hii, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliye Mpentekoste, uliye Mroman Katoliki, uliye MKKT, uliye Mlutherani, Moravian, uwe ni Muislamu, uwe mtu wa Budha, uwe mna imani au hauna imani, na kukaribisha katika wakati huu mfupi wa kujifunza hekima za Mungu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ametupa neema tena siku ya leo ya kujifunza hekima zake kutoka katika maandiko matakatifu. Ujumbe wangu wa leo unaitwa linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Somo hili linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inasema wazi, Mithali sura ya 4 mstari wa 23 imeandikwa, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maneno ya Mungu yanasema wazi hapa kwamba tulinde moyo, ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ni ajabu sana kwamba katika maisha ya mwanadamu Mungu anajaribu kumkumbusha mwanadamu vitu vya kulinda. Unaweza kuwa unalinda mambo mengi sana, unalinda hazina yako ya fedha, unalinda akaunti zako za mitandaoni, unalinda mambo ya mahusiano yako ya kinyumba, unalinda maisha yako binafsi, unailinda afya yako kwa kula vizuri, kula matunda. Lakini Mungu anasisitiza ulinde moyo wako sana kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa sababu ndani ya moyo ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mungu anajua ili mwanadamu aharibikiwe, ili mwanadamu awe na maisha magumu, ili mwanadamu akate tamaa, ili mwanadamu afe mapema, cha kwanza cha kuharibu ni moyo. Moyo wa mtu ukiharibika, mtu anakufa kiroho, mtu anakufa kimwili. Ili uweze kuharibu safari ya mtu ya wokovu, haribu moyo wake. Na ndio maana watu wengi sana ambao mioyo yao imeumizwa na watumishi wa Mungu, mioyo yao imeumizwa na watu wa dhambi wa duniani, mioyo yao imeumizwa na wapenzi wao wa karibu, wamejikuta maisha yao yanakatika katikati, hata wazifikirii zile hatima ambazo Mungu amewapangia. Mungu anapokuweka kwenye uso wa nchi, kuna mambo aliyokupangia kuyafanya kabla ya kufa, ili urudi mbinguni uwe umeshayakamilisha kuyafanya. Lakini watu wengi wanajikuta wanaumizwa kiasi ambacho hawatimilizi yale mambo ambayo Mungu amewapangia kuyafanya. Kwa hiyo Mungu anasisitiza kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Inawezekana unalinda vitu vingi sana, lakini Mungu anakusisitiza ulinde moyo wako. Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo yanaweza yakatokea. Muovu anaweza akaruhusu mambo fulani fulani yatokee, lakini analenga kuupiga moyo wako. Kwa mfano, unaweza ukatapeliwa na mtu ambaye haukuwahi kuamini anaweza akakutapeli. Kwa mfano, unaweza ukadhulumiwa na mtu ambaye haukuwahi kuamini anaweza kukudhulumu. Unaweza ukaumizwa na mtumishi wa Mungu aliye kamili, anajulikana ni mtumishi wa Mungu, ana sifa zote, ni mtu mwenye upako, ni mtu mwenye nguvu za Mungu, lakini akakuumiza kwa kiwango ambacho we mwenyewe ukawaza ni mtumishi wa Mungu kweli ama ni nani? Wanadamu wa leo wamevurugwa mioyo yao, wanashindwa kuwaamini manabii, wanashindwa kuwaamini mitume, wanashindwa kuwaamini wachungaji, wanashindwa kuwaamini wainjilisti, wanashindwa kuwaamini walimu wa neno la Bwana, kwa sababu wameumizwa na watumishi wa Mungu, hawajui hata waende wapi. Anafika pointi tu anasema kwamba litakalo kuwa na liwe. Lakini nakusii, Mungu anakukumbusha tena kwa neno lake, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo cha muhimu ni kulinda moyo wako. Yoyote aliyekuumiza, jua tu shetani analenga au pige moyo wako. Moyo ukiumia hauwezi kulipokea neno la Mungu. Kwa mfano, unakwenda katika nyumba ya ibada, lakini moyo wako umeshaharibika juu ya watumishi wa Mungu. Moyo wako umeshaharibika juu ya wachungaji. Moyo wako umeharibika juu ya mitume na manabii na wainjilisti na walimu. Moyo wako umeharibika juu ya maaskofu. Moyo umeharibika, hauwezi kulisikia neno la Mungu, kwa sababu kila atakachoongea utakosoa, kila atakachoongea utakosoa, kila atakachofundisha utakosoa. Moyo wako utajawa mawazo mabaya. Na ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 18, ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema wazi, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Unaona, Kuna moyo unaowaza mawazo mabaya. Moyo ukianza kuwaza mawazo mabaya, mawazo mabaya yale yatakaa akilini. Jambo ambalo unaliwaza kuna siku utalisema. Jambo ambalo unalisema kuna siku utalifanya, na jambo unalolifanya kila siku utaliishi hilo na litakuwa tabia yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika kuutunza moyo wako. Sio kila mtu akumpa sikio na kusikiliza hekima yake. Sio kila mtu akumpa sikio na kusikiliza ushauri wake. Ni vema kuwachambua watu, ni vema kuwachambua wanadamu, nani ya kushauri, nani ya kusapoti katika jambo fulani ambalo unajua atausaidia moyo wako kuendelea mbele. Usiruhusu mtu yoyote akatempa na moyo wako, awe ni mwanaume, awe ni mwanamke, awe ni mtoto, asitempe na moyo wako, asiuchezee moyo wako. Linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukiona moyo wako umeumizwa na watumishi wa Mungu, ukiona moyo wako umetelekezwa na watu ambao wa familia yako, jipe muda, muombe Mungu, jipe muda, jisamee mwenyewe, wasamee wote, mwambie Mungu, naamua kusonga mbele tena, nisaidie moyo wangu, kwa sababu lengo kubwa hapo ni wewe. Na ndio maana hata tatizo la kutokusamehe, anayeumia ni ambaye asamehe. Yule aliyekukosea yeye hana habari, anasonga mbele, ila wewe uliyekosewa ni lazima ujifunze kusamehe ili kuulinda moyo wako. Mungu akubariki sana unapofanya mazoezi ya kuulinda moyo kwa kuanza na kuwasamehe watu. God bless you in the name of Jesus. Evangelist Aaron 2020, Mungu akutunze na Mungu autunze moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.